Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, natumai kwamba uko poa kabisa, uko salama hapo ulipo. Mimi niko poa kabisa na mshukuru Mungu. Tunaendelea kujuzana taarifa ambazo zinaendelea kutokea nchini DRC na nchi nyingine ambazo zimepakana na DRC kama vile Rwanda, Burundi, Tanzania na nchi nyingine nyingi ambazo zipo kwenye mipaka ya DRC. Ni kwamba taarifa ambayo sasa hivi inaendelea kuwa ya moto ni kutokea Burundi, kwa vijana ambao wako Burundi kusakwa, kupelekwa jeshini kinguvu, yani kwa nguvu, by force, kutokana na hali ambayo sasa hivi inaendelea kule nchini DRC. Sasa nadhani hii ni amri ya rais wa Burundi kwa vijana wote ambao wako pale, ambao wapo pale Burundi, Wakongomani kukamatwa, kukamatwa kinguvu, kupelekwa kwenye kambi na kuanza kwa ajili ya kufanya mazoezi. Yes, wamepelekwa kwenye kambi na kufanyiwa mazoezi, na kuna baadhi ya sauti ambazo pia zina ushahidi na video clip ambazo zinaonyesha kabisa watu wamekusanywa wengi sana, vijana wamekusanywa wengi sana, zaidi ya 500, na hapo wanasema kwamba bado kabisa, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo kwamba vijana ambao wanaishi Burundi wenye vitambulisho vya Kongo, yani raia wa Kongo, wanarudishwa Kongo, wanatakiwa kurudishwa Kongo kwa ajili ya kwenda kupigana vita iliyopo kule Kongo. Sasa nadhani kama Burundi imeanza kufanya hivyo, aidha kama ameamua kufanya hivyo, sijajua kama ni rais wa Burundi ameamua mwenyewe kufanya hivyo, aidha ni maagizo kutoka kwa rais wa Kongo awafukuze, aidha awaamuru majeshi ya Burundi kuwakamata vijana raia wa Kongo ambao wapo Burundi wapelekwe kule. Ina maana kama ni hivyo, yawezekana basi hata Tanzania, Kenya, Malawi, Mozambiki, sehemu ambazo zote kuna Wakongomani, na maana inaweza ikatoka amri tu kwamba vijana wote ambao ni raia wa Kongo wanatakiwa kurudi nchini mwao kwa sababu ya kwenda kupambana. Kwa sababu ya kwenda kupambana kutokana na hali ambayo sasa hivi inaendelea mashariki mwa DRC. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo iko, na nadhani baadhi ya klipu zimesambaa sana zikionyesha na vijana ambao wamekamatwa, lakini pia kuna audio note ambazo zimekuwa na maelezo ambazo zinajielezea kabisa kwamba Burundi vijana ambao raia wa Kongo wanakamatwa. Wewe maoni yako ni yapi? Unadhani hicho anachofanya ni sahihi? Kwa sababu pia wale wanaokamatwa pale ni wanafunzi ambao wanasoma chuo. Wengi wako wanafunzi, wengi wana mambo yao ambao walikuwa wanafanya. Unaweza ukatuambia kwenye comment useme kama hicho kitu ambacho kinafanyika ni kizuri ama ni kibaya, lakini mimi na wewe hatujui, kwa sababu wale ambao wako kwenye nchi nyingine kama Tanzania, Kenya, wapi itakuwa vipi kuwahusu.
Oui, allo, bien fait. Huku Burundi vitu vinaharibika mon cher. Natukamata asubuhi kuma hotel, wanatubeba mkambi kama ya Kamenge aseshe bote twende ku formation militaire forcée na kila mtu na bunduki. Tension yangu isha panda, nakosa comportement.
Ya Burundi, Bujumbura, Cibitoke cha Bujumbura. Kunatoka taratibu kwenye serikali ya Burundi kuwakamata vijana wote wa Kongomani walikimbilia kule. Kama uko na ndugu yako mpigie simu, hivi wako wanasachiwa, wanakukamata, unapanda gari, unakamatwa, unapandishwa gari, nenda ukafundishwe kijeshi. Mko mnakimbia, mnakimbia wapi? Tukimbilie, twende tukapambanie nchi yetu. Hii ndio taarifa yenye tuko nayo kwa hii dakika huko Cibitoke cha Burundi. Msako unaendelea, nyumba Kupitia nyumba kumi anajua hapa kunaishi Wakongomani, wanasachi kama ni mwanaume akingaliki na nguvu, kijana wanapelekwa, au mwanafunzi hawataki kujua, wanapelekwa. Hiyo ndio habari kwa.
Umesikia aje? Unasikia venye vinakuwa dada, eh? Wasikia venye vinakuwa washakubana na carte pour réfugié mama musako inakuwa joda walikuwa walimpana lipa 650,000 na leo alitanza panda balianza mahotele juzi hivi bashakuwa biko na sopa kama macharama na Kamenge fasi moya ngambo kule kwa mama Ema dada njo mama meko atafuta toka maki bashakubona ko refugee wa mkambi mpaka ku frontiere dada unavuka ushakuwa mwanaume bashakubona ko mkongomani mpaka frontiere ni hatari ushaviona.
Kiko na sopa fasi yote, wakikukutana surtout Murundi wanamwachilia. Kama uko na carte yako ya karangamundu kisha karatasi ya lupango na unaandikiwa Mkongomani, dada, unaenda na unakuwa na kesi mbili maake huku vinachacha. Tami bwana ananiambia il faut utoke kwanza juu tu mu Burundi president anasema vya mingi sana. Masheria ze zinakamatika ni za nguvu, tena wanakia sopa ni basoda, hapana polisi. Bapolisi banaingia ndani, basoda banapanua inchi. Bon, njo abo uangalie balisopewa leo wanasombewa.
Lole boy. Yesu we, banduku ni hatari kweli. Mbona nakuna hata bafie bote ni bagarso tu. Hey.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.